Simba wamemaliza Ligi Kuu Tanzania Bara katika nafasi mbaya, lakini pia
Ya nne. Ya tatu.
Wanawahi kwenda katika pre-seasons. Ina faida kwao
Kubwa sana. Makosa na kumbia tena mengine msimu uliopita. Simba fanya walienda kwenye pre-season kwa makundi makundi. Yaani kwa wanasafiri kundi la kwanza, alafu anakaa siku 5 kundi la pili.
Kundi la kwanza, la pili wakina Chama.
Tena Chama alimaliza mkataba wake kwa fujo. Jioni anaenda anamalizia. Matokeo yake michezo 10 tu ya kwanza ya ligi kuu ikatoa matokeo kwamba wachezaji wako fit. Simba ikanafunga goli moja, ina struggle. Wenzao Yanga ambao walipata muda wa kutosha, tuliona kuanzia mechi ya kwanza mpaka wanafunga ligi, Yanga kama walikuwa wanacheza kwenye kiwango cha asilimia 70, kikipungua ni 65, 60, warudi kwenye 70. Lakini Simba kama oma vipindi leo itacheza kwa asilimia 40, 60 hadi 80.
Oma ya vipindi.
Sababu gani? Ilikuwa ni make level ya ufiti ilikuwa ni ndogo sana. Kwa sababu gani? Miongoni mwa sababu ni pre-season haikuwa nzuri na haikuwa ya muda wa kutosha. Yawezekana kuna sababu nyingine, labda majeraha, viwango kushuka, lakini mkipata pre-season nzuri na mpo pamoja, nataka nikuhakikishie Simba wana nafasi ya kuchallenge ubingwa msimu ujao mapema tu. Hizi sajili zikatimia mapema, wakaja mapema hawa, wakaingia kambini, wakafanya kambi ya kutosha hapo nchini Misri, wakirudi Dar es Salaam hapa, amini ninachokwambia, kuanzia kwenye ngao ya kijamii tutaiona Simba nyingine, kwenye Simba Day tutaona Simba nyingine, lakini wanatakiwa wawe pamoja, wasiende kwa mafungu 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 wa nyanya kipindi kile, itawagharimu tena.
Itawasaidia hali ya hewa ya Misri. Kuna baadhi ya watu wanasema wangeenda hata Pemba, mbona Yanga wanakaa kule Avic Town na wanakuwa bora zaidi.
Anakaa Vic Town.
Wao wanapanda wanaenda Uturuki, lakini mambo yanakuwa shagara bagara
Pre-season kwenye dunia ya leo si swala kuiandaa timu,
na biashara.
ni swala la kibiashara, ni swala muhimu na kubwa sana duniani. Yaani watu hawachagui pre-season kwenda Misri tu, yaani wanakaa kwenye meza ya duara, alafu wale wakuu wa idara za masoko, wakuu wa idara za biashara kwenye club wanafanya mchanganuo mkubwa. Kwa nini tuende sehemu fulani, tutapata nini? Mimi naamini Simba wanakwenda Misri sio kwa sababu za kibiashara sana. Inawezekana kuna tajiri tu mmoja ana uwezo wa kuipeleka Simba Misri, kaipeleka na atairudisha. Lakini kwenye nchi zinazoendelea pre-season ni kitu kikubwa sana. Hali ya hewa ya Misri ni kweli ni hakika ni leo ni ya baridi sana. Lakini Simba au Yanga washaenda kwenye nchi nyingi za baridi, wamekwenda Uturuki, wameshakwenda Afrika Kusini na wakarudi wakachukua ubingwa. Ubingwa kwa Simba sio story ya kusema uende pre-season wapi. Yanga ni ubora wake tu. Yanga hata wakibaki pale Jangwani, wakafanya pre-season pale pale Jangwani, kwa ubora wao walionao kwa sasa sitashangaa wakichukua ubingwa. Lakini Simba kwenda Misri na faida kwa benchi la ufundi kwa sababu watapata muda wa utulivu, eneo ambalo limetulia ukiacha hali ya hewa, lakini pia watapata muda wa kuweza kukaa na kocha mkuu au kocha mpya, atakuwa na uwezo wa kupata nafasi ya kuchambua kikosi chake vizuri. Kwangu mimi naamini Simba kwenda Misri si kitu kibaya. Itakuwa nafasi nzuri kwa kocha wao mpya kupata nafasi ya kukaa na timu karibu, lakini pia kuweza kufanya mazoezi kwa muda mrefu sana. Hapa Dar es Salaam peleka peleka nyingi sana, lakini wao Yanga sijajua wanaenda wapi, lakini Yanga hata kibaki Avic Town kwa mazingira ya kule nafikiri hawasumbui. Kwangu mimi Simba anatakiwa kufanya kila kitu kwa asilimia 99 kwenda 100 kabla msimu hujaanza. Kila kitu ninachokwambia. Yaani wakifanya sajili wafanye kwenye uhakika wa asilimia 99 kwenda mbele. Pre-season waipate muda wa kutosha asilimia 99 kwenda mbele. Kupata kocha mkuu na benchi zake zima la ufundi lipatikane asilimia 99 kila kitu. Bila ya hivyo
Mashabiki wana kiu kubwa na mafanikio ndani ya klabu ya Simba ndani ya miaka hii mitatu.
kabisa kabisa.
Lakini ukiwasikiliza baadhi ya wachambuzi wengi miongoni mwenu, hamuipi nafasi kubwa Simba mwakani kuchukua ubingwa.
Naam. Kwa sababu kuna sababu nyingi. Sababu ya kwanza unamwangalia bingwa aliyechukua yuko kwenye hali gani. Hata ingekuwa ligi inaendelea michezo 100, ulikuwa huioni Simba ikipiga yutani kupigania ubingwa mbele ya Yanga, wala mbele ya Azam. Kwa msimu unaokuja unaitazama ile Yanga kama tunaambiwa sijui master wao wanabaki asilimia kubwa, na tusikie wachezaji bora wakiwa wanauzwa wengi, timu haijavunjwa vunjwa, lakini Simba tayari Saido kaondoka, John Bocco kaondoka, Chilunda kaondoka, Miquissone kaondoka, Kennedy kaondoka, na bado kuondoka ondoka hazijaisha. Wanaweza kuondoka mpaka wachezaji ambao tukutegemea, si ndio? Tafasiri Simba asilimia 80 utakuwa na timu mpya. Timu mpya inahitaji time ya kupata ile chemistry ama muunganiko. Yaani defense inavyocheza, kiungo kinavyocheza mpaka ushambuliaji, timu inavyocheza ikiwa na mpira, ikiwa haina mpira.
Namna inavyoweza kutafasiri mbinu za mwalimu inahitaji time kidogo. Ndio maana nimekuambia hata pre-season Simba wanatakiwa waende mapema zaidi ili wapate kitu bora zaidi. Ili wakikuja huku nyumbani wataikuta Azam na Yanga timu zao ziko sawa sawa, wanaongeza tu watu kwenye maeneo baadhi. Kwa hiyo Simba tutaona kikosi takriban kikosi asilimia 60 hadi 70 kipya. Inawezekana tukaona watu karibia 6 kwenye kikosi cha kwanza wapya kabisa. Kwa hiyo timu ya namna hii inahitaji kuwa na muda mrefu kujiandaa. Na ndio maana hatuwezi, hata mimi binafsi siwezi kuipa Simba nafasi ya kwanza kuchukua ubingwa msimu unaoanza, lakini haishindikani kuchukua. Nitaipa nafasi Azam na Yanga nafasi ya kwanza, ya pili bado nitaipa Azam vile vile, ya tatu ndo nitaweka Simba. Lakini nikiweka point kwamba inawezekana Simba akageuza shilingi akawa wa pili hadi wa kwanza. Lakini lazima tuone vitu vikifanyika kwa usahihi na ufasaha. Bila ya hivyo nyumba ya matanga itaendelea kuwa na misiba.
Tulivu umepatikana hivi sasa, wote wanaongea lugha moja.
Lameck Lawi, sasa hivi ukisikia Agostina anazungumzwa, kwa hiyo na hiyo wanachama na mashabiki wa hizi timu kubwa hawapendi vitu vingine, hawapendi pilau wala biriani kuwapa. Wao wanapenda kuona vitu vizuri vikitokea. Sasa hizi Simba imeambiwa Lameck Lawi kaingia. Wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba wakimtizama Kennedy Juma na Lawi wanaona Lawi kijana ana uwezo kutupa kitu bora zaidi tukimvumilia. Hapo kelele zinapungua. Wanaona Saido kaachwa, wanamuona Bocco kaachwa, Chilunda, wanasema sawa, ni miongoni mwa wachezaji ambao tuliwapigia kelele sana. Hawakuwa hawatusaidii umri na mambo mengine kama haya majeraha, vitu kama hivyo. Sasa hizi wanasikia kuna chuma kinaingia kutoka Nigeria, chuma kimeingia na wanaambiwa kuna uwezekano Simba ikawa na kocha mpya na wa viwango kabisa kutoka barani Afrika. Kwa wanaona Mo na uongozi kwa jumla kina Mangungu wamekaa chini, wamejaribu kutafuta suluhisho la maumivu ya mashabiki na wanachama klabu ya Simba kwa kuwaletea vitu vizuri. Sasa matokeo ya huu usajili ni uwanjani,
Katika pitch.
Katika pitch. Simba watakuwa wako sawa sawa kuanzia kwenye eneo la ufundi, watakuwa sawa sawa kwa wachezaji wa wasajili, watakuwa sawa sawa. Kwa hiyo kwa wakati mwingine ukiwa unajiandaa kwa bora pia uombe na bahati pia.
Prince Dube amewatosa Simba.
Inaonekana hivyo kwa sababu amezungumza na waandishi na kuna dalili nyingi inaonekana Prince Dube
Ni mwananchi.
atabonda upande wa pili. Yaani movement yake ilivyoanza, na hata Simba wenyewe walikuwa hawana mshawasha sana. Hata kwa mwanzo akihusishwa kama ni propaganda tu, lakini ni ukweli ulio wazi. Simba ilijiweka karibu na Mayele kuliko Prince Dube. Si kama unaona Simba na Yanga zilivyokuwa na mchezo. Wakati Yanga wanahusishwa na Dube, Simba wakachagua upande wakaenda kwa Mayele.
Na Dube.
Na ndio maana tunaona walivyoenda kambini, wamekuwa na Mayele karibu, wamezungumza naye vizuri. Kwa hiyo Prince Dube akienda Yanga, my friend, zama lingine kwenye NBC Premier League.
Kwa upande gani?
Yaani zama kwenye ligi kwa maana timu nyingine, lakini pia anapeleka ushindani sahihi kwenye safu ya ushambuliaji ya klabu ya Yanga. Yanga imechukua ubingwa, imefanya kila kitu, lakini miongoni mwa maeneo yenye madhaifu makubwa ni sehemu ya ushambuliaji. Nikisema sehemu ya ushambuliaji sina maana hawafungi magoli. Wanafunga magoli mengi, na timu inafunga magoli mengi, lakini kwenye macho ya kawaida unategemea yule namba 9 wao akionekana na basi hata na asilimia 70 ya hayo magoli. Lakini ukimwanzia Jose Gwede, Mzize, Musonda, kuna wakati ni kama una struggle, lakini utashangaa magoli yanafungwa na kina Mudathiri, kina Pacome, kina Maxi, kina Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wana timu nzuri, lakini wanatamani kuwa na namba 9 pia mzuri, kwa sababu namba 9 aliondoka kwao, Fiston Kalala Mayele, misimu yake ile miwili shughuli ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi naona kama Prince Dube ataingia, basi Musonda na Gwede mmoja inabidi avue jezi apishe mtu akae. Prince Dube kwa quality yake kwa nchi yetu sio kukaa benchi Yanga wala Simba. Kama hana majeraha, yuko fit kabisa, fit kali fit, sio Simba, sio Yanga na sio Azamu yenyewe, anakwenda anaanza kikosi cha kwanza. Na kwa namna ya ubora wa viungo walionao klabu ya Yanga, endapo Prince atavaa jezi ya Yanga, nyuma yake ana Stephen, ana Pacome, ana Max, sijui ataongezwa chuma kingi, kuna winga ataongezwa pia tunaambiwa. Nataka niwaambie tutaanza kuona nategemea tutamwona top scorer wa nchi hii akiwa wanaanza kugombania wana namba 9 wao. Msimu huu wamegombania viungo Faisal Salum pamoja na Stephane Aziz Ki, nambari 10 hawa. Lakini tunategemea ni kama ataingia Prince Dube pale kosi ya Yanga, atamchallenge Gwede na atamchallenge Musonda kwa sababu ni mgeni. Sidhani kama Yanga itakaa na washambuliaji watatu wageni alafu wawili wanakaa benchi. Sidhani. Kwa Mzize atakuwa, kwa sababu ni mboi, bado atakuwa na nafasi ya kufanya kitu.
Ndio.
Kwa kwangu mimi namuona Prince Dube na ana fit sana kwa Yanga pia nikimtizama. Kabisa.
Tofauti Msimbazi.
Msimbazi wakachukua Mayele, wanahangaika nini? Simo karudi, akachukua Fisto yake pale, huku Mayele huku Dube. Tupate caption nyingi.
Mitetemo.
Mingi sana. Kwa hiyo kwangu about quality, yani Simba pia inahitaji kuwa na namba 9 wa viwango sana. Tangu ameondoka Balek Firi, Simba imekosa mshambuliaji wa kwenda. Yuko Jobe lakini ni anayepanda shuka. Fredi unamwona ni bidii na juhudi zake za kutaka kubaki Tanzania, labda kaipenda, lakini Simba anatakiwa kupata kila eneo watu sahihi. Eneo mojawapo la watu kutaka watu sahihi ni eneo la ushambuliaji. Nilikwambia Simba imeangusha eneo lake la ushambuliaji sana. Ndio timu ambayo kwenye ubora wake haijafunga magoli mengi msimu huu. Endapo ingekuwa inahitaji ubingwa, wanakuambia pia unatakiwa ufunge magoli mengi na usifungwe mengi. Simba haijafunga sana. Na kwa sababu gani? Utulivu wa washambuliaji ulikuwa ni dogo, mara leo huyu mara kesho yule pale. Rai yangu mimi kwa klabu ya Simba wapate mshambuliaji ambaye atakwenda kukidhi maumivu ya wanachama na mashabiki wa klabu yao.
Shukrani sana ISIKE Fred.
Asante sana.
Asante sana.
Uwe na siku njema.
Asante, shukrani jazila.
Rabeka.